Ali Kiba ameifungukia ile ishu ama sakata kubwa na zito linaloendelea kati yake yeye pamoja na mke wake Bi Amina. Nilikusogezea story nikakwambia kwamba tayari ndoa imeshaingia doa. Kama huko awali tulikuwa tukisikia tu wameachana wameachana, lakini wamerudiana, lakini hii hapa inakuwa imeenda mbali zaidi kwa sababu Bi Amina tayari kashapeleka kesi mahakamani na anahitaji taraka, na hivyo Ali Kiba akapewa siku 15 tu za kuripoti kule kwenye mahakama ya kadhi ili aweze kujibu hayo ambayo Amina aliyapeleka kwenye ile mahakama, huku akidai kwamba Ali Kiba amekuwa akimfanyia vitendo vibaya sana na ameshindwa kuvivumilia, na hayo yote yalianza tangu miezi 6 tu baada ya ndoa. Yaani ameolewa tu tapo miezi 6, miezi 6 baada, baada ya kufunga ndoa ndo mambo yakaanza kuwa meusi, mambo yakaanza kubadilika, huku sababu kubwa ni kuwa ni usaliti kwenye ndoa, kutukanwa pamoja na kero kutoka kwa ndugu za mume wake. Kwa hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya Bi Amina aweze kuomba taraka na kuendelea na mambo mengine. Sasa kupitia kwenye Insta story yake, I mean Instagram yake, Ali Kiba amepata kufunguka maneno ambayo kwa kweli yamegusa sana nyoyo za watu. Yaani wamegusa kwa sababu ameandika kwa masikitiko na kama anatia huruma hivi, huku akiamini kwamba Mwenyezi Mungu labda anaweza akafanya kheri hilo jambo likawa sawa. Lakini je, Bi Amina anaweza akakubali kweli kurejea tena sehemu ambayo anapitia mapito na vipigo? Sababu kuna issue ya kutukanwa hapa alisema, usaliti na vile kero kutoka kwa ndugu za mume wake, kwa sababu anatuambia pia hakuwa akipewa ushirikiano, na hata anakwambia ule mwaka ambao alizaliwa mtoto wa kwanza kabisa Kian, kipindi kile Ali Kiba alikuwa anaondoka, haachi pesa yoyote ya matumizi na alikuwa ananyonyesha Amina wala kujali hisia zake, yani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hili jambo bana, kama namna ambavyo lilivyokuwa kubwa kuripotiwa siku ya jana yote, story kubwa ndo hizo. Kwa upande wake Ali Kiba leo kupitia Insta story yake kuna ujumbe ambao ameushare huko na sasa hivi wanazidi kuzunguka zunguka. Ni katika birthday ya mtoto wao Kian, mtoto wa kwanza kwa Bi Amina. Yes, na Ali Kiba. Of course Ali Kiba si mtoto wake wa kwanza, lakini kwa Amina unafahamu kwanza kwamba alizaa naye watoto wawili. Wa kwanza ndo huyu hapa, huyu mtoto ambaye Amina anakwambia hata alivyokuwa amejifungua huyu mtoto, pesa za matumizi ilikuwa haziachwi, hela ya chakula ilikuwa haiachwi kabisa na alikuwa ananyonyesha. Lakini Ali Kiba kipindi cha kati hapa alikuwa anaonyesha kwamba yupo na ukaribu sana na familia yake na picha kama hizo ambazo walikuwa wakizipiga pamoja. Alichokifanya Ali Kiba akaandika, halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote kheri, happy birthday son, na kupenda sana, usinisahau. Akaweka kimoji cha kopa, akamtagi Kian, alafu akaweka hashtag ya King Kiba. Sijui umemuelewa. Anakwambia halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote kheri. Yaani anamaanisha kwamba hata kama likitoka hili, limetokea hilo la kutokea, limezuka hilo la kutokea, lakini Mwenyezi Mungu yeye huwa anatakaga heri. Kwa hiyo Ali Kiba huenda pengine anatamani hata yaishe haya, isiende viral sana kutaka taraka sijui nini, kwa sababu anaamini kwamba ana watoto au of course amezungumzia hiyo situation kwa ujumla hapa na akamtakia happy birthday huyo mtoto wake hapa anayeonekana hapo, lakini lile neno la usinisahau ndio jambo, ndio neno ambalo limewagusa sana mashabiki, limewatia huruma sana. Ni kwa nini Ali Kiba anamwambia mtoto wake usinisahau? Je, tayari ameshaamini kwamba hapa tena hakuna kitakachobaki? Kwa sababu kama ni hivyo, na Amina amesema kwamba wakiachana kishapewa taraka atahitaji kupewa milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya matumizi ya yeye pamoja na watoto wake, ama kwa ajili ya malezi ya watoto. Kwa milioni 4 kwa ajili ya malezi ya watoto wote wawili. Unaona? Kwa naamini kabisa kwamba watoto watakuwa kwenye mikono ya mama yao, na mama yao anaishi Mombasa. Kwa hiyo inaweza ikafikia stage mama akawatengenezea watoto mazingira ya mimi kunisahau. Ndio maana hapa Ali Kiba akasema usinisahau, na kupenda kwa usinisahau, hata kama utaenda mbali na mimi kwa muda mrefu sana, lakini usinisahau. Ali Kiba siku 15 zinaisha tarehe 25, kwa atakapoenda kule mahakamani tutajua kwamba ameenda kujibu nini, kama ni kweli atakubali kutoa hiyo taraka, kama atajitetea vipi, lakini issue nzima ndo hiyo. Yeye ameandika hivyo na kumwambia mwanae usinisahau, lakini alizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka yote kheri. Kwa hiyo anaamini labda wanaweza wakawa sawa, lakini pia anamwambia mtoto wake popote pale utakapokuwa usinisahau, mimi ni baba. Kwenye comment huku wengine wamemnanga, wengine wamemtia moyo. Huyu alikuja hapa ka comment akasema her birthday Kian, huyu anasema her birthday King Junior, huyu anasema jamani Allah wajalie.
Huwezi kusahau. Huyu akamjibu sasa kama akacomment akasema hawezi kukusahau, umekuwa baba bora. Ali, wanaosahauliwa ni wale wasiotunza watoto wao. Wewe unatunza, Allah atakusimamia inshallah. Happy birthday mtoto mzuri. Maimartha akamwambia usiwe na hofu mdogo wangu, damu yako haipotei na Allah atakufanyia wepesi. Amin inshallah. Kuna comment nyingi sana zinaendelea huku, anasema king kama king, hata aliyeimba wimbo wa utu na yeye pia chaka lake limfekwa, kweli uchawi upo. Bora tumepata tu mbegu twa Kiarabu. Mjifunze kuithamini familia kwanza kabla ya wengine. Happy birthday mtoto mzuri. Mwenyezi Mungu usimsingizie kama hufanyi uadilifu kwenye ndoa yako. Huyo akasema kaka, milioni 4 kwa mwezi utaweza kweli? Kaka, hawa kina Amina wana matatizo sana, mtupe. Mwingine anasema ila mimi nakushauri kaka usitoe taraka kabisa. Anamwambia kwamba asitoe taraka, yani kwamba kama unaweza tu kukaa na kuyamaliza kumpoza poza Amina basi afanye hivyo kuliko hiyo taraka. Huyu anasema toa taraka, Wakenya na nao watu mkome kuoa nchi za mbali. Taraka tuwaite Azam kama mlivyo tukeshesha kutazama harusi yenu ndio tutakesha kuachana kwa Kiba na Bi Amina. Anasema you have been through a lot till this stage of your life and career. These two will pass bro, take heart. Nasema this caption. Mwingine akaja hapa akasema kwamba wasanii muoane wenyewe kwa wenyewe kozi ndio mnajuana kazi zenu na magumu mnayopitia. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema Alikiba kanajifanyaga ka mtu kakuswali sana, kumbe ni kanafiki sana. Acha unafiki, mzinzi mkubwa wewe, chezea wanawake wa TZ tu, ila wa Kenya sio wa kuchezea. Huyu anasema ndugu yangu Alikiba, kazi unayo. Wanawake wa Kigunya washafanya yao, wamekupeleka polisi ulipe kila mwezi hivyo. Jamani, kwani 100,000 hiyo? Anyway, Kian chezea wanawake wa Kiunya. Anyway, huyu anasema kwamba nilijua hii hata swala la taraka ni uzushi, unawezaje kumwacha yule mke? Wanasema kwamba hujumuiki, alafu unasema halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. Huyu anasema hii caption, everything happens to a reason, her birthday handsome. Huyu anasema kwamba caption imekaa kinyonge. Mwingine akasema her birthday wakwe, birthday kwake, inshallah Mungu atawapigania. Huyu anasema mtoto ni baraka, her birthday baby boy, taraka ya mama yake vipi? Huyu anasema huu mwezi wa wajanja tu na sio mediocre, itakuwa njema mkini. Anyway, huyu anasema kwamba ulizani tumelala unaposti saa 9, tulia, milioni 4 kwa mwezi na kuhusu. Na ni kweli hiyo posti ya Alikiba aliweza kuiachia saa 9 usiku. Huyu anasema it is well, her birthday baby boy. Anasema bro, bro relax, angalia unapokosea muombe msamaha, ama kama yeye anakukosea msamehe, muendelee na ndoa yenu, kurukaruka si issue. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi sana, nasema pole sana, mnaoa matajiri maskini mnaona hawafai, mnaoa wa nje wa ndani hawafai. Umeshaunga tera la AY na Ben Pol, ndo mjifunze kaka zetu. Wewe anasema huyu jamaa anaachwa kweli au naye kashaanza kiki kama Sadala? Kwa hiyo ndo hivyo, comment hapa ni nyingi, anasema kwamba kumbuka huyu anasema pole Alikiba, lakini ukumbuke uvumilivu pia una mwisho wake. Mke ukimfanyia makru kupitiliza, lazima kuna siku atakuchoka, hata kama uwe na hela kiasi gani. Kaachwa Bill Gates, itakuwa wewe mchimba chumvi. Please treat your wives well. Siku hizi wanawake wanataka stara ya ndoa bila stress, ukimtesa anaondoka zake. Kwa ndo hivyo, wengine wamemshauri hivi Alikiba, wanasema umeposti usiku sana, lakini bado tupo, ulizani utakuta tumelala, labda ujaribu na kesho tena unaweza kubahatisha. Wanasema kwamba be a man, watu wote tupo katika tasnia ya muziki, kuna baadhi ya watu lazima, baadhi ya vitu lazima uvipe kisogo hivyo. Comment ni nyingi sana. Unasema kwa nini sasa ulikuwa unamwacha bila chakula ukijua ni mzazi katoka kujifungua? Katika vyote hapo Kama ni kweli ulikosea, sasa hivi ukipata pesa jenga hata huko Kisemvule au sehemu yoyote, mweke huko mama yako na wengine. Masuala ya nyumba kuwa ofisi, no no no, kwa herufi kubwa, panga nyumba na hamishia huko vitu vya ofisi, then mbembeleze mkeo, atakuelewa. Mapenzi yanataka private na kujiachia. Kwa ndo hivyo, comment ni nyingi sana. Comments ni nyingi, wasema Mombasa si hapo tu. Ungeenda basi ukafanya hiyo birthday ya mwanao ukaposti picha, sio kutuma picha za birthday jamani. Ehe. Hata kama mama yao umekwaruzana naye, mchukue basi. Anasema happy birthday Kian, akamuishi hapo na wishing kama zote. Huyu anasema naam, kila jambo limeshaandikwa, ila kama malalamiko yake ni kweli basi umekosea na kuna kitu cha kujifunza, lakini kama si kweli, pambania ndoa yako, ujue kiini cha tatizo. Ikiwa hatutaki tena yeye binafsi, basi achana. Hakutaki tena yeye binafsi, basi achana naye. Ikiwa ni ujana jike tu, basi tumia ujanaume wako kuilinda ndoa yako. Katika ndoa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo amemshauri hivyo, na ushauri ni mwingi mwingi sana unamiminika. Ye kitu alichokifanya ni kuandika tu hivyo kwamba yani halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka, yote heri. Kwa huenda anamaanisha kwamba hayo yote ambayo yanapitishwa ama anakutana nayo ni Mwenyezi Mungu kuyataka. Yani kwamba halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. Yes, kwa maana ya kwamba yani anamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu haya yote ndiye ambaye ameyataka ama amepanga iwe hivi. Je, yale ambayo yanasemekana kwamba aliyafanya ni vipi? Lakini anasema yote kheri. Kwa upande wake yeye ameshanyoosha mikono juu, anasema okay, yote kheri, li walo na liwe tu. I mean, li tuweze kurudi tusurudi, ndo hivyo bana. Awali nilikuwa sijaelewa vizuri caption. Kwa hapa anasema halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka. Kwa hiyo yote kheri, kwa anamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetaka hili, na kama anataka basi tu amewapiga kidogo tu watikisike waweze kurudi kwenye mstari, basi itakuwa. Lakini zaidi anamsihi mtoto wake asiweze kumsahau, yani anamwambia nakupenda sana usinisahau. Kwa huenda Ali Kiba tayari ameshanyoosha mikono juu kwa kusema kwamba hapa Bi Amina sitoweza tena kuwa naye na watoto wangu wataenda kwenye mikono yake. Kwa watoto wangu natamani wasinisahau kwa sababu nawapenda. Anyway, ingekuwa ni wewe Ali Kiba kwa kipindi hiki ungekuwa unajisikiaje? Ali Kiba anapitia wakati mgumu sana. Hizo siku 15 kwake ataziona kama ni siku mbili tu, wala sio mwezi. Yaani of course anahitaji wale watu wa karibu wa kumshauri, kumtia moyo. Hivyo hata kama unajua kabisa kwamba alizingua, lakini ni kipindi ambacho kweli kesi kuwa mahakamani si jambo dogo. Alafu sababu ndo kama hizo zilizoainishwa si ndogo, si sababu ndogo. Mtazamo wako ni upi baada ya Ali Kiba kutuambia hivyo kwamba halizuki jambo bila Mwenyezi Mungu kutaka na kusema kwamba yote kheri? Utaniambia hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.